Nyumbani kungekuwa kukaliki. Kwa hiyo mimi naendelea kuombea sana, na kama ambavyo mnatuombea na sisi. Sisi tuna ugeni wa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaye hapa anafanya ziara katika kuhakikisha miradi ya maendeleo inaendelea. Tuko naye na nyinyi sasa mnafanya jambo zuri. Leo mnasema mnakuja kuwapongeza mahujaji wanafika hapa, na mkitoka hapa mnaelekea The Wallet. Kwa kweli ningekuwa na fursa na mimi ningeungana na nyinyi, maana nyinyi ni waumini lakini ni wananchi wangu katika wilaya hii ya Kigoma. Nimefarijika sana kuwaoneni, mjue amani na utulivu ni mkubwa sana. Kwa hiyo muendelee kufanya shughuli zenu kwa utulivu na muendelee kutuombea sisi kwa kazi tunazofanya. Mumuombee sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Daktari Philip Isdor Mpango, lakini Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, Naibu Waziri Mkuu Daktari Doto Biteko na viongozi wote, wakuu wa mikoa akiwepo wa kwetu mkuu wa mkoa Mheshimiwa Tobias Andengenye na wengine wakurugenzi, wakuu wa wilaya na wengine wote wako hapa kwenye ziara ya Mheshimiwa Makamu wa Rais. Lakini na mimi mlipo nyinyi waumini wote niko pamoja na nyinyi, na jambo lenu ni jambo letu sote. Tushikamane na tushirikiane. Serikali haina dini, watu wake wana dini. Kwa hiyo madhehebu yote najua mnamtanguliza Mungu. Kwa hiyo mnapomtanguliza Mwenyezi Mungu ndio maana tunabarikiwa. Kwa hiyo mimi nawatakia kila laheri, mjue tuko pamoja sana sana. Kiongozi wenu wa hapa ni nani? Kwa nyinyi mliofika. Yuko wapi? Haya, huyu shehe wa kata. Na kwa kina mama ni nani? Kiongozi wenu kwa kina mama yuko wapi? Yuko wapi? Na mimi natoa maji. Na mimi nataka nitoe maji kwenye shughuli yenu. Sawa? Natoa kwa kina mama, natoa kwa kina baba. Natoa maji kwako, maana mlipo na mimi nipo. Natoa maji kwa kina baba. Na kwa sababu kwa kina baba mko wengi naongeza. Ili wote tuwe pamoja. Kwa hiyo mjue mnapofanya haya, na mkuu wenu wa wilaya na yeye ameungana na nyinyi kuwapokea mahujaji na kuwapongeza na kumpongeza Mufti wa Tanzania kusimamia swala la watu kwenda hija na mpaka wameenda salama, wamerudi salama kukamilisha ibada yetu ya hija, na sisi tunawapongeza na tuko pamoja nao. Sawa ndugu zangu? Basi Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana kunisikiliza. Haya, asanteni sana.
Haya, kiongozi, tuongee kwa niaba ya watu. Na
Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sisi tunasema kwa ujumla, upande wa kina mama tunatoa shukurani zetu kwako. Allah akulipe kila la heri, ulipotoa Allah akuzidishie maradufu.
Amin.
Amina. Ishia hapo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wow.
Sasa utuambie lengo la tukio hili, alafu ongee kwa niaba ukiwa kama kiongozi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi manna ala almu'minina idh ba'atha fihim rasula yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimu alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu fi dhalalin mubin. Wa salatu wassalamu liqa'il bu'ithtu liutama makarim akhlaq wa ya'umu sahabata wala tibu man wala ama ba'd. Ama baada ya kumhimidia Allah na kusaka rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka, kwanza kabisa
Wewe endelea basi, gari yangu imefika.
dhumuni lililotukusanya hapa sisi ni kuwa tunawasubiri mahujaji wetu waliotoka Maka ili kushirikiana nao katika mahfadhi itakayokuwa ya kusherehekea kwenda kwao salama na kurejea salama.
Niko hapa kwa Waislamu waliojaa hapa, njoo na gari yako na dasi hapa. Toka hapo ulipo. Unaona kuna watu wamejaa hapa, niko nao. Njoo tuondoke.
Ama jambo la pili, laqad surirna atami sururi bima qudimna min alhadiya, kwamba bila shaka tumefurahi ukweli wa kufurahi, utime kufurahi Kutokana na zawadi ambayo tumepewa na mkuu wetu wa wilaya, hatuna chochote ambacho tutaweza kuzidisha isipokuwa ni kumwombea dua Allah amzidishie na ampe uongozi ulio bora na hikma. Ama baada ya hapa hatuna ziada, nisema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Asanteni sana. Basi sisi tunapitiliza. Mungu awatunze.